Madaktari wapewa siku 7 kushauriana na wapatanishi kuhusu mgomo ulioingia mwezi wa pili. Wanasiasa waendelea kuwashawishi wananchi kujisajili huku ajuza mmoja Nakuru akihusika katika mchakato huo. Na katika mirindimo, kijana mmoja amchangamsha Rais Uhuru Kenyatta huku Hazel Katana akihama chama cha ODM.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tukiangazia kiangazi, ukame, baa la njaa na ukosefu wa maji ambao umekumba baadhi ya maeneo humu nchini, tukiangazia mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili hali hii. Naona maswali yenu ni mengi ambayo mmeyaelekeza studioni. Leo tumepata fursa ya kuwa naye Waziri wa Maji Eugene Wamalwa. Shukran sana kwa muda wako.
Asante.
Hali iko vipi kule nje?
Hali si nzuri. Tulitarajia kuwa na mvua wakati tukielekea Krismasi. Msimu wa mvua kawaida tunatarajia tuwe na mvua kuanzia Oktoba, Novemba hadi Disemba, lakini hatukuwa na mvua ya kutosha. Wakati tulienda Krismasi tayari tulikuwa na mikutano zile wizara zinazohusika na tukaeleza Wakenya ya kwamba tuko na ukame sasa, na sababu hatukuwa na mvua ya kutosha, hatutakuwa na vyakula vya kutosha na maji ya kutosha. Kwa hivyo lazima tuweke mikakati. Kama serikali kuu tulitenga shilingi bilioni 5 kushughulikia hali hii, kuhakikisha Wakenya wanapata maji. Pale hakuna maji tuweze kutumia malori kupeleka maji katika sehemu ambazo zimeathirika sana. Vile vile tuweze kusambaza vyakula pahali kulikuwa na njaa, na vile vile kuangalia mifugo pale hakuna nyasi. Tumepata ya kwamba wafugaji wengi wanahama. Kuna wale wako upande wa Turkana wanahamia Uganda, vile vile wale walio Pokot Magharibi vile vile wanahama, na hata kuna wale ambao imewalazimu watoke kule waliko Samburu waelekee upande wa Laikipia, na hali hii haijakuwa nzuri, lakini sio Kenya tu, katika mataifa jirani pia, Ethiopia pia wamekuwa na hiyo shida, Somalia, kule Sudan, Djibouti. Lakini katika taifa letu tumeweka mipango. Tulitarajia ya kwamba tukianza mwaka hali haitakuwa mbaya sana, lakini Januari imekuwa mbaya zaidi hata kuliko mwezi wa Novemba na Disemba. Lakini tumeweka mikakati kuhakikisha kuanzia Januari kwenda Februari hadi March tuna pesa za kutosha karibu bilioni 9 ambazo tuko tunatumia sasa kusambaza maji. Katika sehemu ya pwani tumetembea kule Tana River, tumepeleka maji, tumetembea upande wa Kinango, Kwale, Kilifi, hali haijakuwa nzuri kule. Wakati Mheshimiwa Rais pia amekuwa upande wa Marsabit, kule pia tumepeleka vyakula, tumepeleka maji. Mheshimiwa Rais pia amekuwa upande wa Ukambani, hali haijakuwa nzuri vile vile, tumepeleka maji kule, vyakula. Nimekuwa upande wa Baringo na Mheshimiwa Kiunjuri, haswa eneo la Tiaty, hali haijakuwa mbaya kule, kuna kiangazi kule. Vile vile tumetembea Baringo kaskazini, na wakati tunajiandaa kuingia wiki hii mwezi wa Februari, tuko tunajipanga kuhakikisha ya kwamba kuanzia Jumanne hadi Jumatano tunaelekea kule Mandera. Tutakuwa eneo la Wajir, haswa pahali panaitwa Habaswein, hali si nzuri kule. Tunatarajia pia tukimaliza Mandera na Wajir tuweze kutembelea pia Marsabit. Ukiangalia upande wa North Horr huko hali si nzuri hata kidogo, na ndio sababu tunaendelea kuweka pesa nyingi kuhakikisha tunasambaza maji, vyakula, tunasambaza pia vyakula vya ng'ombe.
Na unajua mheshimiwa, japo unasema kwamba serikali imetenga pesa za kusambaza vyakula na maji, imekuwa ni kama jambo la kawaida.
Asante.
Kila mwaka tunatafuta vyakula vya msaada vya kuwasambazia watu katika maeneo kame. Inakuwaje? Ni kwamba serikali haibashiri kwamba kutakuwa na tatizo wakati fulani, mikakati iwekwe kabla ya watu kufikia kiwango ambapo imefikia sasa. Kwa nini huwa tunachukua harakati hizi dakika za mwisho wakati ambapo watu tayari wanateseka? Kwa sababu licha ya kwamba umetueleza kwamba pesa zimesambazwa, chakula kimesambazwa katika maeneo ambayo yameathiriwa, unaona kwamba watu bado wanateseka. Watu wengine wanatembea masafa marefu kutafuta maji na chakula, watakuwa wakitegemea vyakula vya msaada kila mwaka.
Tumeweka mipango kuhakikisha ya kwamba tunakabiliana na hili janga, haswa katika mipango yetu tuko tunatarajia ya kwamba hili swala sio tu swala linalohusu Kenya, lakini mataifa yote. Yaani wanasayansi wanasema kuna kitu kinaitwa climate change, na sasa itakuwa ni jambo la kawaida kuwa na ukame, na baada ya ukame vile vile tutakuwa na mafuriko, sababu mvua ikija sasa tutakuwa na mafuriko. Kwa hivyo kama serikali twasema wakati tuna ukame kama sasa, lazima tuhakikishe Wakenya wasife kwa ajili ya njaa ama ukosefu wa maji, na ndio sababu tuko tunaelekeza rasilimali zote kuhakikisha maji yanawafikia, vyakula.
Lakini naam.
Lakini kwa siku za usoni, sababu tunatarajia hali hii kuendelea kurudia, haswa wakati wa mwaka wa 2011, 2011 tulikuwa na ukame hapo, na inaonekana itakuwa inaenda baada ya muda fulani, miaka 4 hivi, tunatarajia tuwe na ukame. Na vile vile wakati tunakuwa na mvua pia, eneo kama la Budalangi tunatarajia mafuriko, eneo kama lile la kule Nyando, Ahero tunatarajia tuwe na mafuriko. Kwa hivyo tumeweka mikakati kuhakikisha wakati huu tuko tuna pambana na mambo ya ukame, tuko tunajiandaa wakati wa mafuriko, mvua ikija, mvua ya wakati wa mvua ya masika ikija, tumechimba mabwawa ya kutosha, tumeweka zile water pans ili wakati mvua hii inakuja sasa, mito ikifurika, tuweze kuweka maji haya na tuyatumie wakati wa kiangazi kwa siku za usoni.
Naam. Lakini mheshimiwa, japo unasema kwamba mmeweka mikakati, mnaweka wakati ambapo Wakenya wanaangamia. Kwani mbona mikakati kama hiyo isiwekwe mapema? Kwa sababu mnajua kwamba umetueleza mataifa yote yanaathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya anga.
Yes.
Huoni kwamba ni jukumu la serikali, kila serikali kuhakikisha kwamba kuna mikakati inawekwa kuzuia watu wake kuangamia? Kwa sababu inasikitisha kuona wakati ambapo watu wanaathirika ndipo serikali inasema tunaweka mikakati. Mnaweka mikakati ambapo zaidi ya Wakenya milioni 2 wanaangamia kutokana na ukosefu wa chakula. Maeneo ya Turkana kuna mtu ziwa Turkana. Iweje kwamba wenyeji wa Turkana hawana maji, kuna ziwa Turkana. Wenyeji wa maeneo yanayopakana na ziwa Victoria hawana maji, kuna ziwa Victoria. Mikakati hii itawekwa lini wakati ambapo Wakenya wamefariki?
Mikakati hii haijawekwa leo. Ukiangalia ruwaza ya mwaka 2030, Vision 2030, tayari imetambua ya kwamba ili kila Mkenya kuwa na maisha bora na nchi hii kuwa a middle income country, an industrialized country, lazima tuweze kufanya mipango fulani ambayo itahakikisha mambo haya yanatimia. Kuna miradi mikubwa sana ambayo itahakikisha tuna maji ya kutosha. Mabwawa mengi ukiangalia yamewekwa wakati wa serikali iliyopita, yani Vision 2030 project. Ukiangalia mabwawa kama yale ya Chemususu kule Baringo ambayo tumekuwa na Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais tukayazindua juzi. Hapa Kajiado kuna Kiserian ambayo tumekamilisha pia. Kule upande wa Marsabit kule tunaenda siku ya Jumanne, tuko na bwawa kubwa sana la Badasa ambalo sababu kulikuwa na mzozo haijakamilika. Ukienda Ukambani, eneo la Kitui kuna ile Umaa Dam, ni damu kubwa sana, zilikuwa zile vision, baadhi ya zile Vision 2030 dam zilikuwa 5. Kwa hizi ni moja ilikuwa imekamilishwa na serikali iliyopita. Serikali hii tumekamilisha 2 na tayari tumeanza kukamilisha zile 2 zingine. Lakini kando na hizi 5
Mbili katika kipindi cha miaka 5.
no, zimekamilika. Kuna zile ndogo hizi nazungumzia ni mabwawa makubwa kabisa, yani mega dams.
Lakini ni miradi ipi ambayo mmeiweka? Kwa sababu watu wanataka kujua.
Yes. Yes.
Umetueleza kwamba kuna miradi ambayo imewekwa kukabili baa la njaa na ukosefu wa maji, lakini umetutajia miwili tu.
Yes. Haya nasema yale tumekamilisha yale mabwawa makubwa, lakini kuna yale madogo, yani average dams, medium sized dams.
Serikali imefanya nini?
Tumejenga zaidi ya dams 700 ambayo ilitusaidia kuweza kuweka zaidi ya milioni 16, 16 million cubic meters ya maji katika maeneo mbalimbali. Kwa muda tangu 2013 serikali ya Jubilee ishike usukani, tumeongeza maji haya katika maeneo mbalimbali. Kwa mwaka uliopita tuko na miradi 200 katika taifa la Kenya sehemu mbalimbali, na tuko tunajenga hizi middle sized dams na water pans kila sehemu ili kuhakikisha tunaweka maji, maji haya yatumike kwa mifugo, yatumike kwa irrigation na vile vile yatumike na wananchi. Lakini pia ningependa nieleze Wakenya, tangu tuchukue usukani, ile miradi tulipata imefanyika, imetekelezwa katika taifa letu tangu tupate uhuru ni karibu mabwawa 28, 28 dams across Kenya. Lakini kwa huu muda ambao tumekuwa katika ofisi, tayari tumeanzisha 40 new dams. Ukiangalia sehemu kama ile ya Turkana kuna ukame. Kule kuna zile aquifer ambazo tuligundua chini ya ardhi. Maji mengi sana Turkana, pahali panaitwa Napu. Tayari tumeelekeza pesa kule, tujaribu maji haya yafikie watu mji wa Lodwar na sehemu maeneo ambayo yako karibu na Lodwar. Upande wa Lotikipi pia kuna aquifer nyingine. Tunataka tutumie maji hayo pia. Lakini tuko tunajenga damu kubwa inaitwa Lowat Dam kule Turkana. Ukija Baringo ambako kuna shida kubwa sana, kando na Chemususu Dam, kuna damu ya Kirandich ambayo tuko tunajenga tusambaze maji hayo. Kuna damu mpya tunajenga inaitwa Radat. Damu hii itatumika kwa mambo ya irrigation, lakini vile vile itatusaidia sana kusambaza maji haswa eneo kame ambazo tumeziona. Ukija Nakuru, umesikia wanasiasa wakiongelea hili bawa la Itare. Itare inaenda kuwa one of the mega dams ambazo ni kati ya zile Vision 2030 dams zitasaidia watu wa Nakuru County na vile vile Kericho County. Zaidi ya watu milioni 1 watatumia maji haya. Nimekuwa kule juzi, nimetoka Tiaty, nikaenda Yatia, kutoka kule nikaenda Itare. Hii damu iko inajengwa. Hapa katika kaunti jirani ya Murang'a, umesikia juu ya Northern Collector Tunnel. Hapa katika mji wa Nairobi, ukame hatusemi tu ni watu Turkana, Marsabit, Moyale wanakosa maji, hata katika jiji. Sasa kuna upungufu wa maji sababu ile bwawa kubwa sana linaitwa ambalo linatuletea maji kutoka Murang'a County, tayari maji yamepungua kabisa, na lazima tuone ni vipi tutaongeza maji ili yaweze kufika Nairobi. Na ndio sababu tukiongea juu ya Northern Collector Tunnel, wakati mvua inakuja, kuna mito kama ile ya Irati, kuna ile mto wa Maragua, mto wa Gikigie. Wakati mito hii inafurika, baada ya ukame sasa kuna mafuriko, lazima tulete maji haya yaingie bawa la Ndakaini, maji haya yakuja wapi? Nairobi. So tuko na mipango, sio ya kwamba tunapanga leo kwa ajili ya shida tulionao. Ni mipango inaendelea, na hata kwa siku za usoni tumeweka hadi 2020 kukamilisha haya mabwawa 40 na ambayo yataweza kutupa maji ya kutosha.
Na kuna Naam. Na tunapo taja masuala ya maji na unyunyizaji wa maji mashamba, kuna mradi ambao ulitajwa kwamba ni mradi mkubwa zaidi nchini katika historia ambao uliwekwa ili kukabili uhaba wa vyakula humu nchini, mradi wa Galana Kulalu. Wengi walitarajia kwamba hatutakabiliwa na baa la njaa tukiwa na mradi kama huu ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 7. Mradi huo serikali ya Jubilee ilikuwa imesema kwamba kufikia mwaka 2017 ambao ni mwaka huu mtakuwa mmetekeleza kilimo katika ekari milioni 1 za ardhi. Lakini inaonekana kwamba mmetekeleza kilimo katika ekari 10,000 peke yake na takriban shilingi bilioni 7 zimetumiwa. Mradi huo iweje kwamba pesa hizo zimetumiwa na hauwafaidi Wakenya kwa sasa?
Huo mradi unafaidi Wakenya sana, haswa kwa baa la njaa ambayo tumekuwa nalo katika kaunti mbili za Kilifi na Tana River ambazo mradi huu umewekwa. Kwa mara ya kwanza wakati tumekuwa na njaa, hawakungoja mahindi yatoke Kitale kama kawaida. Sasa tuna mahindi ya kutosha katika shamba la Galana lenyewe. Wakati njaa hii imeonekana imekumba haswa eneo hili la Pwani, Mheshimiwa Rais alisema mahindi ya Galana yasitoke Pwani, yatumike kwa kukabiliana na njaa wapi? Pwani. Kwa mara ya kwanza wa Pwani wamekula mahindi ya Pwani.
Lakini tumesikia njaa Kilifi, watu wamekuwa wameathirika pakubwa sana na njaa, na ni eneo ambalo mradi huu unapita.
Kutoka Na ndio sababu umetuona Kilifi na ndugu yangu Kiunjuri, tumekuwa Njaribuni, tumekuwa Kinango, tumekuwa Tana River kwenyewe, na tuko tunasambaza mahindi haya. Tayari tulikuwa tumetoa magunia 62,000. Tumeweka MOU kati ya wizara yangu na wizara ya Special Programs, wamechukua mahindi haya na tumesema tuanze na Kilifi na Tana River. Watu hawezi kufa njaa na tuko na mahindi katika eneo lao. So tayari ukiuliza makamishna kule watakwambia katika eneo hili tuko na mahindi ya kutosha, tuko tunasambaza.
Lakini
Na mradi huu sio tu ekari 10. Ekari 10 ilikuwa ni ile model farm. Huu mradi unakamilika mwezi Machi. Baada ya hiyo tayari tumetangaza, tumeonyesha Wakenya na dunia nzima ya kwamba katika eneo la Galana tumefungua ghala la chakula mpya kwa taifa letu. Twataka wale walio na pesa, wale walio na ujuzi waweke pesa kule. Tayari expression of interest imewekwa gazetini na tumepata investors kutoka Kenya na kutoka mataifa mengine, na tunatarajia baada ya mwezi wa 4 kwenda mwezi wa 6 tunaenda kufungua ekari 500,000 ambazo sasa zitafikisha ile ekari milioni 1. Kufika sasa tayari tumefikisha 500,000 ya ardhi ambayo sasa tunafanya unyunyizaji. Kabla tufike hapo, wakati serikali ya Jubilee imeingia mamlakani, tulikuwa tunatumia karibu ekari 300 na kitu elfu, lakini sasa tuko on target over half a million, na kufikia June tukifungua another half a million tutakuwa tumepita ile target ya 1 million. Na hatuangalii tu eneo la Galana. Ukienda Turkana tayari ile maji tulipata ya Napuu, tumekuwa kule juzi na ndugu yangu Kiunjuri tukazindua tena mradi wa Napuu irrigation tukishirikiana na serikali ya kaunti ya Turkana. Tumekuwa Weiwei na Mheshimiwa Rais na naibu wa Rais, tumezindua tena irrigation ya Weiwei. Tumekuwa Marich Pass kule Pokot tumefungua, na miradi hii yote tukiweka pamoja itakuwa zaidi ya ekari milioni 1. Kwa hivyo katika eneo la Ukambani tulikuwa na mradi mkubwa wa ekari 10,000 kule Kibwezi tukishirikiana na serikali ya Israel na chuo kikuu cha Nairobi. Huu mradi sasa tumeweka mkataba na serikali ya Israel wakati tumekuwa Jerusalem na Mheshimiwa Rais, na sasa Waisraeli wanarudi tuweze kufungua tena ghala lingine la chakula kule Kitui na tupige njaa marufuku Ukambani, kule Turkana na kule Pwani. Kwa hivyo tuna mipango, sio ya kwamba kama serikali tumekaa tu tunangoja ukame ndio tukimbie.
Ndio, kwa sababu watu wengi hawakuonekana kwamba wameridhika na serikali.
Hapana.
Tulikuwa tumeuliza swali kwenye mtandao, nataka kuangalia takwimu ziko vipi, kwa sababu tulikuwa tumeuliza kama umeridhika na utendakazi wa serikali, mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili baa la njaa. Tunaona kwamba asilimia 18 peke yake ndio wanasema wameridhika, asilimia 73 wanasema hawajaridhika, na asilimia 9 wanasema hawajaona tofauti. Kwa hivyo hiyo unaweza kujumuisha kwa hiyo asilimia 73 wanasema hawajaridhika.
Ni haki yao.
Na unaona mvua inanyesha, wengi wanauliza maji haya yanategwa au tutakuwa tunarudia tena kusema hakuna maji.
Kutegwa maji ndio muhimu sana sasa.
Naam, mnashughulikia.
Na njia moja kutega maji ni kuhakikisha tuna mabwawa ya kutosha. Maji haya, mvua ikinyesha, mabwawa haya yatajaa, maji haya yatatumika hata wakati wa kiangazi.
Na ndio hayo mnayojenga. Na mheshimiwa, ningependa tuendelee tena, lakini kuna kipindi kipi ambacho tunaanza leo?
Asante. Yes.
Mwenyewe nataka ukiangalie. Sijui una teenagers kwa nyumba?
Asante. Tuko nao na tutafurahia sana kukiangalia.
Haya. Tunaanza kipindi ambacho kinaitwa Youth Cafe. Hapa sasa ni vijana wanaketi, wanajadiliana kuhusu mambo ambayo yanawakabili katika jamii na wanatafuta suluhu wenyewe.
Wow. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana.
Hata ningependa uangalie ndio ukienda nyumbani uweze kuwajulisha watoto wako waweze kukiangalia kipindi kinaitwa Youth Cafe ambacho tunazindua sasa hivi kwenye KTN News, ukiwa naye mwanahabari machachari Zinzi Kibiku yuko studioni, atakuwa akitueleza kuhusu mijadala inayowahusu vijana na matatizo yanayowakabili katika jamii.
Asante, asante.
Zinzi, tueleze kuhusu shida ambazo zinawakumba vijana katika jamii. Nimekuwa wako Zubeida Koome, na kwa niaba ya mwenzangu Waziri, shukrani sana kwa muda wako na nakutakia wikendi njema.
Yes. Shukran. Asante.
Mungu akuzidishie heri. Kwa heri kwa sasa.
Thank you very much.